Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans kuweza kusukumwa nje kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Zesco United katika mchezo uliochezwa siku ya Jumamosi, klabu hiyo sasa inarejea nyumbani kujipanga na kusubiria ile draw ya kuchezeshwa ambayo tutajua sasa Yanga itakutana na nani kwenye hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho, ambao washindi wataelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ambaye ni Heritier Makambo na klabu yake mpya ya Horoya kule nchini Guinea, nao wameweza kusukumwa nje ya michuano hii mikubwa barani Afrika, na wao watasubiria draw hiyo ambayo itapangwa kuelekea kutafuta tiketi ya kufuzu makundi ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Yes, Horoya nayo katika mchezo wake wa jana imeweza kutupwa nje kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kutolewa nje kwa mikwaju 5-3 ya kwao ya penalty ambayo ile mchezo ulifanyika jana, na hii inatoa nafasi kwamba kuna uwezekano wa Heritier Makambo kurejea jijini Dar es Salaam kuja kusalimia pale uwanja wa Taifa kama alivyofanya Taban Skara Kamusoko akiwa na Zesco United. Kama utakumbuka, Makambo alikuwa ni mfungaji bora wa Yanga msimu uliopita akiweza kuweka jumla ya mabao 16 kwenye kamba, lakini pia alikuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya Azarsports Federation Cup pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mwishoni mwa msimu surprise, Yanga iliamua kumuuza kwenda Horoya AC ya kule nchini Guinea, ambapo hao ni mabingwa wa ligi kuu kule nchini Guinea na ambao walikata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu. Lakini bahati haikuwa yao, kwani pamoja na Makambo kufunga goli moja kati ya mawili walioshinda jana, lakini ilikuwa ni sare ambayo iliwapeleka Horoya AC kwenye mikwaju ya penalty, ambapo kwenye penalty sasa waliweza kusukumwa nje baada ya kupata mikwaju mitatu na wapinzani wao kuweza kupata mikwaju yote mitano iliyopigwa kwenye uwanja huko Guinea hapo jana. Kwa hiyo hii ni possibility kwamba Makambo anaweza akaja kupangwa na klabu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans ambayo ameitumikia kwa takriban msimu mmoja na akionyesha performance ya hali ya juu. Pia atakutana na kocha wake wa zamani Mwinyi Zahera ambaye huyu ndo alimtoa DR Congo na kumleta pale Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza klabu ya soka ya Yanga. Tumeshuhudia klabu hii ya Horoya ikiwa na performance nzuri ukiacha kutolewa jana kwenye michuano hii mikubwa kabisa ya ngazi ya kilabu barani Afrika, lakini pia wamekuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia Yanga wameonyesha uwezo na performance nzuri kwenye mechi za awali za klabu bingwa barani Afrika. Kama utakumbuka game ya kwanza dhidi ya Township Rollers waliweza kutoka sare ya bao 1-1 na wakaenda kushinda ugenini bao 1-0 dhidi ya Township Rollers. Lakini mechi iliyofuata dhidi ya Zesco United waliweza kutoka sare ya bao 1-1 uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam na kuweza kwenda kutolewa kwa jumla ya mabao 2-1 kule Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo mchezo utakaofuata sasa Yanga itapangiwa mtu ambaye na yeye atakuwa ametupwa nje kwenye kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, kisha watakutana na ndipo hapo mshindi atakayepatikana ataweza kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kinachotakiwa ni Yanga kujipanga vizuri na kusahau yaliyopita, kwani tumeona baada ya mchezo uliopita watu wengi wamekuwa wakizungumzia goli la kujifunga la Abdulaziz Makame Bui na vitu vingine vidogo vidogo, lakini kimsingi ni kwamba mchezo umeshaisha. Sasa inabidi wajipange kuelekea mchezo unaofuata na kuweka focus kubwa zaidi, na kikubwa ni kuhakikisha matokeo katika uwanja wa nyumbani yanapatikana. Kama nilivyoweza kuzungumza, uwanja wa Taifa umekuwa una curse fulani hivi ama gundu fulani kwenye mechi 8 zilizopita, ambapo hatujashuhudia kwenye mechi 8 zilizopita ushindi kwenye michezo ya kimataifa, iwe ni kwa Simba Sports Club, timu ya taifa ya Tanzania KMC ama Dar es Salaam Young Africans. Katika uwanja ule ushindi haujapatikana takriban mechi 8 zilizopita. Kwa hiyo ni jambo kidogo la kuweza kuweka serious na kuweza kutafuta matokeo kwa hali ya juu, ambayo mchezo wote utakaochezwa katika dimba la Taifa inabidi matokeo yaweze kusakanywa kwa nguvu na jasho na damu, au sio?
Baada ya kufanya hivyo sasa Yanga inaweza ikajipanga kwa ajili ya mchezo wa marudiano, lakini mimi na wish ama nasisitiza zaidi matumizi bora ya uwanja wa nyumbani yaweze kutumika kwa usahihi, ambapo tunakuwa na home ground advantage, mashabiki wanakuwa wengi, pamoja na ule uzoefu wa ile pitch ya pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kututimizia ile ndoto ya kuona klabu moja ya Tanzania inaweza kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, baada ya pia kushuhudia Azam FC kuweza kusukumwa nje baada ya kukubali kipigo cha jumla ya mabao 2-0 kutoka kwa Triangle FC ya pale nchini Zimbabwe. Kwa hiyo Yanga ndo klabu pekee kutoka Tanzania iliyobaki inaweza kuiwakilisha Tanzania kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, ambayo draw ikishapangwa sasa tutajua tarehe na siku ya mechi ambayo klabu hii itacheza na klabu gani katika uwanja wa Taifa, game ya kwanza na kisha game ya marudiano, au sio? Katika kuelekea mchezo huu sasa ni vema na Yanga wakaungana vizuri kuhakikisha wana preserve chance hii ambayo imekuwa ni jambo la msingi kuweza kutafuta chance ambayo kuendelea kuziweka zile nafasi nne za klabu nne kutoka Tanzania kushiriki kwenye hatua ya michuano ya kimataifa. Kwani tulishuhudia miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni nafasi mbili ambayo ilikuwa inadidimiza soka letu, lakini baada ya Simba Sports Club kufanya vizuri pamoja na Yanga pia kufanya vizuri kwenye misimu iliyopita, zile pointi zilizokusanywa zikaweza kufanya timu nne ziweze kutoka Tanzania na kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji mwendelezo mzuri wa pointi hizi ziweze kuhakikisha zinakuwa accumulated ili Tanzania iweze kupata nafasi hizo nne ziendelee kusalia na hatimaye baadaye huko tutajua namna kama zinaweza kuongezeka au la, lakini cha msingi kwa sasa ni kuweza kuzibakisha hizo nafasi nne katika michuano ya kimataifa ili kuweza kukuza soka letu la nchini Tanzania, au sio? Unaona comment gani? Ungependa Makambo aweze kurejea kucheza mechi dhidi ya Yanga ama ungependa vipi? Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.